Ulianza mwaka gani na ni nani ambaye alikushawishi mpaka ukaingia katika kazi ya muziki?
Kwenye industry mimi nilianza huu mwaka na ambaye amenishawishi kabisa kabisa, ameniingia vizuri ni Papa Jones aka Khaligraph Jones.
Khaligraph Jones.
Yeah.
Maana kwamba wewe ulikuwa unamshabikia Khaligraph Jones.
Yeah, so kama namshabikia, namkubali.
Yeah. Unamuinspire pia.
Yeah, namkubali afu anani-inspire.
Bro, unapiga rap yake kubwa sana.
Asante.
Big up sana kwa hilo kwanza.
Asante sana.
Unapoandika mistari yako huwa unazingatia nini haswa?
Napandika mistari yangu, kwanza nazingatia mistari iwe mikali, nazingatia njia ambazo napita, nazingatia sasa ile tonic.
Okay. Okay. Okay.
I'm gonna lost my past, I'm gonna fight for life, I'm gonna try to be better.
Yeah.
That is.
Nyama mwingi kaka.
Yeah.
Safi sana. Mimi ningependa kujua tayari saizi uko kwenye award hapa.
Yeah.
Vipi? Kuanzia mwanzo. Nadhani kwamba ni mara yako ya kwanza kuparticipate kwenye award kama hii hapa.
Ni ya kwanza. Ndio, ni ya kwanza.
Unajisikiaje kwanza?
Najisikia vizuri.
Umeshabikiwa na watu wengi sana. Unaona kama kuna uwezekano kabisa wa kushinda?
Mungu asaidie.
Au vipi?
Mashabiki wanakubali.
Eti eh?
Ndio.
Safi sana. Mimi ningependa kujua ikiwa tayari ni mara yako ya kwanza kuparticipate au kwenye award kama hii hapa, maandalizi kuanzia mwanzo mpaka mwisho umeyaonaje?
Kwenye maandalizi hapo mimi na kasoro.
Okay.
Kwanza sehemu wametuweka wasanii kule, wamezingua sana.
Okay.
Wasanii tunakaa wima, wasanii tunakaa na watu ambao sio wasanii, wamezingua sana.
Unaambia nini waandalizi wa award hii hapa ya SHOW NDULE News ikiwa ni 12e edition, awamu ya 12, una lipi la kuwashauria haswa?
Maandalizi ni mazuri kama unavyoona.
Okay.
Sehemu tu ya wasanii.
Ndio haikuheshimishwa.
Mimi yani bado sana.
Okay.
Waiandae vizuri kwa mara nyingine.
Ndio.
Yeah.
Plani yako ni ipi ili kumaliza mwaka 2024?
Plani yangu ni kuachia video ya ngoma yangu mpya inaitwa Supreme. Kwa hiyo mashabiki wakae tayari.
Supreme. Hauna collaboration bro. Tatizo ni nini?
Collaboration zipo.
Okay.
Nasubiri tu nijitangaze vizuri, nienee vizuri ili nianze kuachia collaboration. Zipo tayari.
Unalenga nani katika industry ya muziki wa Uvira?
Mi nalenga mashabiki.
Msanii gani ambao unasema huyu lazima hata kosa kwenye target yangu?
Kwenye collaboration nikipata pesa Mr.
Yeah, kwenye collaboration. Yeah.
Gave.
Mr. Gave.
Yeah, namkubali sana.
Lakini Mr. Gave anasema yani yeye ni simple sana kufanya naye kazi. Labda tu msanii mwenyewe usijijue tu. Anasema kwamba uwe na pesa ya kufanya video nzuri na audio nzuri tu. Kwake ndio hilo.
Ndio hiyo pesa sasa.
Okay?
Yeah.
Kwa bado haijapatikana.
Bado sijapata.
Unajipangaje ili ipatikane?
Mdogo mdogo tu, Mungu asaidie.
RAPPA G, una lipi la kuambia mashabiki ambao wanakufuatilia kupitia Mapya Uvira TV?
Kwa mashabiki ambao wananifuatilia live, kwanza niwaambie Luep G nimeshatinga mjini, nipo nafanya kazi kama rapa.
Okay.
Ni muda mrefu rap imekuwa haipewi thamani yake kama inavyotakiwa.
Yeah.
Sasa raundi hii rap ndo inaenda kuwa juu. Kwa hiyo mashabiki zangu na mashabiki ambao wanashabikia music ya hapa nyumbani wakae karibu na mimi, wanisapoti mimi, waone kitu gani nitakuja kufanya.
RAPPA G, hata nikushukuru ndugu yangu.
Asante sana. Mimi pia nakushukuru kaka.
Asante pia kaka.
Asante.
Asante sana. Nilikuwa pamoja na RAPPA G, RAPPA G au nimekosea kaka?
Luepaji.
RAPPA G nilikuwa naye, ni moja ya wasanii ambao wanafanya rap za kikubwa sana. Bana, andika RAPPA G kupitia YouTube yako, alafu mwenyewe uje ukomenti kwenye video hii hapa, utaniambia makali ama unyama wa msanii huyu ambao anaufanya katika sekta ya rap. Asante sana.